Vipi unamuuliza uliza kuhusu kaka kidogo?
Namwambia ameniachia kidonda, si ndio nyimbo ile? Akaniambia mama nimechoka, naweza nikampiga hata bisu mwanaume. Kasema kwa nini auwe tena ampige? Amuongee nyumbani. Hakupi matumizi, hajui unavaa nini, hajui unaishije, hana fulana wewe.
Kuolewa tena kwa mara nyingine. Hii ndoa ya ngapi?
Hii ndoa ya 4. Na sina habari, niko happy. Nimeozesha mtoto wangu, sio kusikia ni kweli. Mwanangu aliolewa baada ya muda akaachana na mwanaume wake. Riziki alipata imeisha, tutafanyaje?
Mnatafuta pa kufia nyie mbwa nyie.
Kwa hiyo wewe unatangaza cheo kwa hadharani, si ndio? Kwa hiyo kitakuwa kiotometa kishaloana. Kiotometa changu eh.
Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo tuko tena na Siwa Kikala, wengi wanamfahamu, wengine kama Amina Vikoba, na tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza na mambo yake mengi na vitu vyake vizuri mwenyewe. Kama mnamjua huyu wifi, wifi akubali wifi ufe, au sio?
Kwa kweli. Nishakubali, stari kishaanza maisha mengine huko.
Wapi?
Tafanyaje? Ana maisha mengine huko, nishakubali sasa hizi. Unapoona nishakubali.
Kwanza unajua juzi kati nilikuona uko naye wenyewe mnavutana, unamvuta, mnafanya nini kwenye sherehe fulani hivi. Kumbe bado mkikuta zinakuja wewe na ZAYLISSA.
Yule ni kama familia kwa sababu ni tunafanya kazi moja. Yeye ni mwigizaji, mimi mwigizaji. Kwa hiyo kuna vitu lazima mkutane. Kama ile shughuli yeye inamuhusu na mimi inanihusu. Kwa hiyo hakwepeki.
Sasa mkikutana pale mna vipi unamuuliza uliza kuhusu kaka kidogo?
Namwambia ameniachia kidonda, si ndio nyimbo ile?
Mambo yanasemaje lakini?
Mambo yanaenda poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mipangilio iko sawa.
Na kuhusiana na, hebu tuje kwenye mambo ya Kombolela. Najua huko Uswahili ndio umekaa mahali kwake, huko Uswahili umenini. Nataka uniambie kwanza kuhusu Kombolela hasa. Maana wengi sasa wamekupata zaidi kwa Siwa kule, kwa jinsi na vituko na nini na nini. Niambie vitu gani vimebadilika kupitia Kombolela?
Kutoka Kupitia Kombolela vitu vingi mno. Nimepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio kwanza tu kufikia ndoto zako ni mafanikio. Kwa sababu ni ndoto ambazo nilipanga kwa muda mrefu na miaka mingi. Kwa hiyo hadi ukiona ndoto zimefika tayari ni mafanikio nyingi. Yaani katika ndoto ambazo nimezipanga 10, asilimia 8 zimeshatimia. Bado zibaki 2 tu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika huko. Lakini yote na yote kufanikiwa ni kujipangilia. Kufanikiwa ni kusimama kwenye misimamo yako. Unaweza watu wasikuelewe Imelda. Mtu asijue huwa anafikiria nini, anafanya nini, asikuelewe kabisa unajua. Ila wewe mwenyewe unajielewa. Kikubwa Imelda, jielewe wewe. Kuna mtu akwambia huwa anaona kila siku, huwa anacheka kila siku. Wewe unatakiwa mwenyewe ujielewe unataka nini, unataka uende wapi na unahitaji nini. Basi.
Kuna kaka mmoja aliwahi kujua akaeleza kwamba uliozesha binti kwake. Yaani baada ya muda tu akamrudisha. Ulishaisikia hiyo?
Nimeozesha mtoto wangu. Sio kusikia ni kweli. Mwanangu aliolewa baada ya muda akaachana na mwanaume wake. Riziki alipata imeisha, tutafanyaje? Riziki inaenda inaisha.
Asa mama mkwe alikuja.
Mama mkwe ni mimi kweli nilienda kwake, lakini alikuwa amegombana. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda pale, nilipokwenda pale nikakuta ndio mwanangu anabeba vyombo. Nikazungumza naye, usibebe vyombo, usiondoke. Akaniambia mama nimechoka, naweza nikampiga hata bisu mwanaume. Nikasema kwa nini auwe tena ampige bisu mwanaume? Nikamwambia basi nenda. Mimi nikarudi zangu shooting, sababu ni maeneo ya Temeke. Mimi nikarudi shooting, yeye akarudi nyumbani. Umeona? Lakini sasa yule kaka sijui kachanganyikiwa yule, yani sasa simuelewi. Akasema mimi ndio sababu, siwezi kuwa sababu ya mimi watu wao wote kuachana. Sababu wewe ni hamna mwanamke ambaye anaweza kuvunja ndoa ya mtoto wake, hamna. Hata mtu awe muuni vipi, atamani mwanae pia awe muuni. Yaani haya maisha ndio yako hivyo. Kila mtu anatamani binti yake kama kaolewa akae na aishi na asifiwe. Yaani iwe mfano ndoa binti fulani mbona imeidumu. Kwa hiyo ikitokea wamekwaruzana, ni mambo tu yametokea, lakini hamna mtu ambaye anayapenda.
Ilionekana kama ile ndoa wewe ulienda shali shali, twende beba vyombo na nini kwa.
Hapana, nishakutana na tofauti zao, wale wana tofauti zao. Yaani ibidi aseme ukweli tu, kamkosea yapi mwanamke wake, ana mapungufu yapi, ilibidi aongee. Asipindishe pindishe maneno.
Na yule ambaye alikuwa ameoa yule mtoto wako wa kwanza wa kike?
Wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Haya sasa Siwa ni hivyo, tunajua unakaribia kuolewa tena kwa mara nyingine. Hii ndoa ya ngapi?
Hii ndoa ya 4. Na sina habari, niko happy. Ndio kwanza. Yaani ndoa ya 4 sio kama ndoa ya mwisho, ndoa ya 4.
Yaani na bado utaendelea kama mambo ya
Tukae kwa amani, kwa freshi. Kwa amani naiona ya kwa huyu baba, Mungu anaweza akajalia akawa ndoa mwisho. Sababu naona amani kubwa.
Lakini mimi mtu akichukua kwenda ndoa ya kwanza chali, ndoa ya pili chali, ya tatu, hii ikija tena ya nne chali, atajua labda Amina ana matatizo. Nini ambacho kinakukimbiza lakini?
Mimi kinanikimbiza ninapenda furaha na amani na upendo.
Kama hakuna furaha na amani na upendo siwezi kukaa kwenye hiyo nyumba. Unajua kuna mtu Imelda anakwambia nina ndoa miaka 22 ya ndoa. Unamuuliza miaka 22 anaishije? Miaka 22 analia kwenye mto, miaka 22 ananyanyasika, mradi tu ahesabu miaka. University sijui ni nini, unajua mambo university yale? Picha kwa la bwana kwa kumbe hapo anamweka picha lake, amuongee nyumbani.
University sana.
Hakupi matumizi, hajui unavaa nini, hajui unaishije, hana fulana wewe. Hiyo tena ndo university au ni nini? Fanya, kwani wewe ishi, sherekea miaka ya ndoa, ndoa yako ukiwa na amani. Hata kama mkiwa hamna hela lakini muwe na amani. Usidanganye wananchi kwamba niko kwenye ndoa mwaka 21. Mwaka 21 unaishije? Kwenye una ndoa kweli?
Unaishi vipi?
Pengine ndoa inaisha kufa siku nyingi. Mwenzako yuko na mwingine huko nje na maisha yake na anampenda hatari. Wewe unajisema bado ni mwanandoa wa yule, kumbe una ndoa yoyote. Hakuna ndoa hapo. Kwenye ndoa kuna upendo, hakuna upendo Imelda, hakuna ndoa. Sio, unanielewa? Watu wana madoa, wanasema wana ndoa.
Nakuelewa.
Hiyo ndoa doa ndugu yangu.
Sasa ni kwamba kuna kitu nataka kuzungumza. Kuna mtu aliyewahi kuniambia huyu mwanamume ambaye unamuoa, yani akasema jamani amefanana na huyu ambaye ameachana naye. Watu wakasema labda kuna au kuna namna inatengenezwa.
Hakuna namna ya wanaume ambao napenda design yao. Yaani mimi kuna design ya wanaume ambao napenda. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Naona na wao pia sio design yao pia nanipenda mimi. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinaoana. Kwa hiyo ni kweli mimi kweli nakiri kweli kuna baadhi ya vitu wanafanana. Lakini vitu viwili tofauti, wale watu tofauti hata makabila yao.
Hii ndoa ya tatu umedumu nao muda gani?
Ndoa tatu tumekaa mwaka mmoja. Nimekula birthday.
Lakini pia wakati umeoana na yule mwanamume wa tatu ni kwamba ilitokea mambo figisu figisu kwamba alikuwa ametoka kwa mke wake, wewe umemchukua, ilikuwa ndoa ya pili. Sasa amerudi kwa mkewe.
Hapo sijajua sababu mimi nikimwacha mtu naenda mbele. Huko nyuma tena sichungulii. Umeelewa Steven? Na hasa ni kuacha tujazaa ndo kabisa siangalii nyuma. Bora hata huyu ambaye nimezaa naye hata watu wanaweza kupa story. Baba tulienda tulimkuta auntie, ukijua auntie unajua huyu mpenzi wake. Lakini mtu ambaye sina mtoto naye, story zake nazitoa wapi? Sijui kuhusu yeye, sijui yuko Tanzania, yuko Saudi, sijui yuko wapi na sitaki kujua. Kwa sababu niko kwenye mahusiano yangu ya huku mwenyewe, niko busy hatari.
Kwa hiyo maandalizi ya ndoa yakoje?
Maandalizi yako salama, tunashukuru Mungu, watu wanaendelea kutoa michango na tutafanya jambo letu kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Yani Mungu alipokadiria kufanya ndio tutakavyofanya. Kubwa tufurahi, tu enjoy, tucheze. Sababu mimi mwanaume wangu ndo ndoa yake ya kwanza. Mimi kama mimi ndoa yangu ya nne, ningesema labda sifanye chochote. Lakini yule kaka watu ndoa ya kwanza mwenyewe.
Kwa hiyo lazima
Ndio bismillah ananiwa mimi Pemba watu.
ila sasa unajua kuna watu wanasemaje, ila Amina Vikoba familia yao Dulla Makabila hivyo hivyo. Dada yake naye hivyo hivyo. Sijui ndoa ya ngapi? Hiyo vipi?
Sasa sijui Dulla yeye vigezo vyake. Ila mimi vigezo vyangu ni furaha. Dulla sijui vigezo vyake. Yaani sijajua hapa sasa tunashindwa kuelewa. Yeye ana vigezo gani? Mimi mwenzangu vigezo vyangu furaha. Akinipa furaha huyu tunakata miaka, tunakata miaka. Hamtosikia tumeachana. Na mimi muda wote nacheka cheka na yaani huyu, huyu yuko vizuri, sijui abadilike. Lakini kwa hapa Imelda, namshukuru Allah kwa kweli. Wallahi nakwambia.
Na ndoa unatamba nayo hata kama
Nakwambiaje natamba nayo na namshukuru Mungu. Yaani na upendo sio ndoa tu ya kuwekti, ni ndoa hasa ya upendo na amani. Na Allah anatupa riziki. Mtoto ana riziki huyu. Wewe msikia nipata tunzo.
Kwa ajili yake.
Mtoto kaja sasa ana baraka. Ana riziki, yani kafika tu ndena mtunzo nge. Miaka yote nimehangaika sijapata tunzo. Kaja na tunzo. Kwa hiyo mwaka huu vitu vikubwa nina ndoa, mwaka huu nina tunzo.
Kwa hiyo tuseme ndoa tunayo na tunatamba.
Tunzo tunayo na ndoa tunayo, tunatamba nayo. Pia harusi ndio mie niko lele lele.
Haya mambo ya harusi maandalizi yakoje? Maana kuna kuwaga na single, kuna nini kwa upande wako?
Kuna single na nampenda sana somo yangu aitwa Dida. Anaitwa Dida, ndio somo yangu kipenzi, ananifanyia single.
Dida nani huyo? So nyonyo sio unamjua.
Ndio huyo huyo Dida, ndio huyo nyanya.
Nyanya sio.
Dida nyanya, somo yangu mpendwa, nampenda sana na ndio ananifanyia single. Mimi mwenyewe nafanya harusi. Baada ya kuolewa Ijumaa, Jumamosi tunafanya sherehe na mume wangu. Nimemaliza hapo. Nikimaliza hapo nimemaliza. Kwa hiyo sherehe tunayo, tunatamba nayo. Sare nimeshakata, sare wanakamati tayari. Toeni michango mlopeji mnajijua. Toeni michango tufanye jambo liishe.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru. Labda kitu cha mwisho unawaambia nini mashabiki wako, lakini pia kuwaelezea jinsi ulivyojipanga hasa kuhusiana na ndoa yako hii.
Nimejipanga kwanza, nawaambia mimi nitakuwa Sabasaba pia kwenye moped. Tuko live pale. La na ulinzi kwa kila hatua. Kwa ulinzi wangu wote mimi sasa wanao moped. Na ile na zile lava lava zile. Love love dampers. Yeah. Mambo ya watoto wale.
Watoto Hivi kwanza sija kule unaweza kwenda kuongeza mtoto mwingine kwenye ndoa hii ya nne?
Si unajua? Sasa mtoto sema watoto.
Sio mtoto, sema watoto.
Sasa hivi unatoa ngapi Amina?
Watano, na kule nitapiga 5, 10. Kwa sababu huyo kaka hana mtoto. Hata mmoja, lazima.
Ah, kwa inabidi umzalie.
Afu Mpemba. Mtu wa Zanzibar, Tumbatu. Unajua Tumbatu. Waulizia Tumbatu. Ndio maana nitadumu mwenyewe. Akili itanikaa sawa. Nimenengeneka.
Umeshaenda Pemba.
Nimeenda mpaka mashavuka maji. Mama yake kwa Tanga, yani kote kote balaa. Ndio bibi wangu.
Wewe mwenyewe mtu wapi Amina?
Mimi si mtu wa huku, mtu wa Mtwara. Mnani huku Muyao.
Muyao. Basi mimi naomba nikushukuru sana Amina, lakini nikuahidi kwenye sherehe tutakuja.
Wewe tena ukose Melida. Naomba nikuone Melida.
Bwana Imelida, asante.
Imelida.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.